Nilimtaja Mheshimiwa Festo Richard Sanga, Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza ni mpongeze Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake nzuri na nipongeze serikali kwa jinsi ambavyo inaendelea kuimarisha mawasiliano hapa nchini. Mheshimiwa Waziri, mimi nitajikita kwenye mambo machache ambapo ni mambo kama mawili au matatu. Jambo la kwanza tuwapongeze kwa ujenzi wa minara kwenye maeneo mbalimbali nchini kuhakikisha kwamba serikali na nchi yetu inakuwa na huduma ya mawasiliano vizuri. Na nichukue nafasi hii pia kuomba kwamba kuna maeneo ambayo yana mikwamo ya minara, hususan Makete, kuna minara ambayo haijajengwa hadi saizi. Kijiji cha Usalimwani kumekuwa na changamoto kati ya watu wa USCAF lakini pia pamoja na watu wa hifadhi ambapo mnara inatakiwa ujengwe. Kunaomba watu wa wizara hii muweze kuingilia kati ili muweze kusaidia ujenzi wa mnara ule ili wananchi waweze kupata huduma. Lakini pia aliyozungumza Mheshimiwa Kingu kwamba fiber ipo na tunatamani itumike kibiashara kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma hii, lakini pesa inazokusanywa kwenye shirika hili hatuwezi kukubaliana na kile ambacho Mheshimiwa Rais kila mwaka akisimama wakati wa kugawa magawio anakuwa anaizungumzia TTCL. Kuna wakati Mheshimiwa Nape ni waziri, Rais alisema kwamba kwa nini mnahangaika na mambo ya za line za simu nini wakati mna fiber ambayo pekee inaweza kuongoza ikaendesha shirika la TTCL. Fiber pekee yake tu inatosha nyie kuwapa utajiri na kuhakikisha kwamba shirika inasimama na kuwa imara. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba Mheshimiwa Waziri ukaliangalia TTCL kwa jicho la karibu. Lakini jambo lingine ni kwenye swala la cashless economy. Mheshimiwa Waziri, kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza gavana wa BOT lakini na watu wa BOT kwa sababu wao wameshaanza kuonyesha mwenendo kwamba kuna umuhimu kwenye taifa letu kutoka kwenye mifumo ya cash na kwenda kwenye cashless economy. Na tayari BOT wameshatoa tangazo lao wakiziomba benki, lakini pia wakitoa maelekezo kwamba kutakuwepo na kupunguza kwa kodi au kuweka incentives kuhakikisha kwamba watu wengi wanahamia kwenye matumizi ya cashless economy. Na hili nitumie nafasi hii, nyie kama Wizara ya Mawasiliano mna ufunguo mkubwa kuhakikisha taifa linahama kutoka kwenye matumizi ya keshi na kwenda kwenye cashless economy. Wewe ndio utakayeweza kumsaidia waziri wa fedha ili kuongoza tax base. Wewe ndio utakayemsaidia waziri wa fedha kuhakikisha kwamba walipa kodi wanakuwa wazi na wanakuwa ni wengi, kwa kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanahamia kwenye cashless economy. Wanahamieje? Kwa kuongea na mitandao ya simu, kuwasiliana na Wizara ya Fedha na TRA, kuhakikisha kwamba kama kuna makato kuna nini viweze kupunguza kama ni incentives, kuhakikisha kwamba Tanzania wengi wanahamia kwenye sekta ya mawasiliano. Ukienda kwenye taifa la Rwanda au wenzetu, kutoa hela mfukoni na kulipa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kila kitu ni kwenye simu. Hii inasaidia kwenye kupunguza mambo ya rushwa, inapunguza pia kabisa mambo ya money laundering. Ni vitu ambavyo vinakwepeka. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, natamani uwe champion kwenye nchi hii kuhakikisha taifa linahamia kwenye cashless economy. Watu waone kutumia hela kwenye mfumo ni rahisi zaidi kuliko kutembea na maburungutu ya fedha mfukoni, kwa sababu ni hatari kwa usalama wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni swala la usalama wa mawasiliano. Bado kumekuwa na kesi nyingi za watu kutapeliwa, bado kumekuwa na kesi nyingi za mambo ya IA kwa maana artificial intelligence. Mheshimiwa Waziri, wewe ndo mtu ambaye unasimamia eneo hilo. Tunatamani tunaelekea kwenye uchaguzi, uhamasishe matumizi sahihi ya teknolojia kwa maana akili mnemba, ili Watanzania wengi wawe na awareness. Wekeni elimu kwenye vipindi vya TV na maredio ili kuhakikisha watu wengi pia wanakuwa na elimu kuhusu madhara na athari za matumizi ya akili mnemba kwenye nchi yetu. Maana mtu leo akiamua kwamba aweke sura ya Jerry Silaa ambapo sehemu yupo Mheshimiwa Bashungwa, anafanya hivyo na anatokea kitu ambacho sio sahihi kwenye taifa letu na kinaweza kutetea madhara makubwa, kwa sababu watu wamekuwa ni wepesi kuamini vitu ambavyo muda mwingine havipo, lakini wanaamini kwa sababu hawana elimu kwamba artificial intelligence inaweza kumfanya nini mtu katika mazingira gani, na mtu akaonekana amefanya hilo tendo, kumbe sio yeye, hususan kipindi hiki cha uchaguzi. Jambo la mwisho ni ile ambalo amezungumza Mheshimiwa Kingu. Na Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii Mheshimiwa Waziri, kwa kweli ni lazima utoe tamko leo, kwa sababu hata mimi nina wahanga na Makete ambao wanahisa walizinunua Vodacom baada ya serikali kutangaza kwamba Vodacom iwe listed kwenye stock exchange Dar es Salaam, wakajiingiza huko. Walivyojiingiza hisa zao hadi leo hiyo mitaji imelala. Yaani mtu ameenda kununua hisa za milioni 200, milioni 100, milioni 300, badala ya mtaji kukua, mtaji sasa umekufa, na bahati mbaya hata alichonacho hizo hisa haziuziki popote. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wewe ndio una dhamana leo ya kutuambia kwamba hawa Watanzania hatima yao ni nini. Kama tunaenda kureview sheria, tu review sheria ili tuweze kunusuru. Lakini leo mwenyewe ukitaka kujiuliza kama Mheshimiwa Waziri, je, yale mashirika yote ya mawasiliano ambayo mlikuwa mmeomba yawe listed kwenye stock exchange, Yote alijiristi. Kama mmoja amejiristi na ameingia muhanga na hisa zikui, maana yake kwamba kuna changamoto kwa Watanzania wenzetu. Nia ilikuwa ni njema kwamba Watanzania wengi waweze kuoni uchumi, waweze kuoni kuingia kwenye mifumo hii ya mawasiliano, kwa sababu biashara ya hisa ni biashara kubwa duniani. Lakini hiki kilichoweza kutokea kwa watu ambao walinunua hisa za Vodacom imekuwa ni msiba badala ya kuwa ni mtaji. Kwa muda mwingi sisi wabunge tunapigiwa simu kwamba bwana tusaidie tufanye hiki, tusaidie tufanye hiki. Leo tunatamani kwamba serikali itoe kauli, mitaji iliyolala, mitaji iliyo freeze, mitaji ambayo imegota kwenye Vodacom kwenye soko la hisa, mnaenda kufanya nini ili kunusuru Watanzania hawa? Kwanza mfahamu kwamba hii ni sekta binafsi. Sekta binafsi ni lazima ilelewe. Kama hatuwezi kulea sekta binafsi, Watanzania watakuwa waoga kuingia kwenye eneo hilo kwenda kuwekeza, kwa sababu hao wengine wameshapata maumivu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na Jerry Silaa ni kijana smart, tunaamini kabisa kwamba huwezi kuruhusu fedha hizi za Watanzania ambazo kwa takriban miaka 7, miaka 8 zimelala, hazikui, ziko pale, zitaenda kunusuriwa kwenye maisha ya Watanzania wengi. Kuna wengi wamepata shida kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni kuombe swala la hisa za Watanzania ambazo ziko kwenye shirika la Vodacom, leo serikali itoe kauli. Msipotoa kauli, kwa kweli tutakuwa tayari kushika shilingi kuhakikisha kwamba tunanusuru. Nia ilikuwa njema, lakini wema wa nia hii umeenda kuleta matatizo. Kwa hiyo lazima tutoke kwenye huo mtego ambao kwa kweli umeshikilia fedha nyingi za Watanzania. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, niendelee kumtakia kila la heri Mheshimiwa Waziri anapoendelea kuandaa majibu kuhakikisha kwamba anatupa majibu kwenye huu uwekezaji kwenye shirika la Vodacom leo, nini kitaenda kutokea kwa Tanzania. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Festo Richard Sanga.